Basi ujumbe wetu wa leo, msingi wa Biblia, msingi wa Biblia, msingi wa Biblia. Zamani kwenye Agano la Kale, kabla Bwana Yesu hakuvaa mwili akafa kwa ajili ya dhambi zetu, lakini pia kabla Roho Mtakatifu hakushuka rasmi kama maandiko yanaposema kwenye kitabu cha Yoeli kwamba siku za mwisho atamimina Roho wake juu ya wote wenye mwili. Kabla ya hapo, wanadamu walio chini ya mbingu au chini ya jua walikuwa wanaongozwa na manabii au walikuwa wanaongozwa na wawakilishi ambao Mungu alikuwa amewachagua katika kizazi fulani au taifa fulani, na wakawa wanamsikia huyo akiwaongoza kuyatenda mapenzi ya Bwana. Na ilikuwa ili waweze kuongoza sawasawa na mapenzi ya Bwana, Roho Mtakatifu alikuwa akiwashukia hao, kwa maana ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa anashuka tu ama kwa kuhani ama kwa nabii, alikuwa anashuka kwa ajili ya kutoa maelekezo kadha wa kadha. Kwa hiyo kipindi hicho chote cha Agano la Kale watu wakawa wanaongozwa na manabii. Kwa hiyo wanamwendea nabii ili kwamba nabii awape neno la kiuongozi au neno la kuwaongoza nini wafanye kwa wakati gani na wafanyeje. Na utaona ukisoma tena na tena na tena, utaona watu walikuwa hawafanyi chochote bila kusikia nabii anasema. Na nabii alikuwa ndio kinywa cha Mungu. Nabii alikuwa ndio kinywa cha Mungu. Tunaona kwenye maandiko wakati mfalme wa Israeli kuna vita inamkabili, akawepo mfalme wa Yuda anaitwa Yehoshafat. Wakati wanataka kwenda kupigana vita ile, kabla hawajaenda ilibidi mfalme Yehoshafat amuulize mfalme wa Israeli, je, hapana nabii hapa tumuulize neno la Bwana? Tusiende tu, lakini tuulize kwanza kwa Bwana. Na nabii alipopatikana akatoa direction au akatoa neno la Bwana. Biblia inasema akatafutwa nabii Elisha na akaetwa mpiga kinubi, akapiga kinubi, akatabiri na akawaambia lile ambalo liko mbele yao na nini ambacho wafanye kwa ajili ya kupata ushindi wao. Haishii hapo, utaona mfalme wa Israeli anaitwa Ahabu, naye pia alipotaka kwenda vitani, utaona akawakusanya manabii wake 450 nao wakamtabiria kwenda vitani. Lakini alikuwepo nabii mmoja anaitwa Mikaya ambaye hakuwa anakubalika sana unabii wake. Lakini utaona wakati wa Yehoshafati mwenyewe, wakati amezingirwa na jeshi na akaingia kwenye hatari kubwa mpaka akaogopa, akaitangazia Yuda yote kufunga na kwenda nyumbani kwa Bwana kumtafuta Mungu. Biblia inasema wakiwa katikati wanaomba, mmoja katikati yao waliokuwa wanaomba akashukiwa na Roho Mtakatifu, na aliposhukiwa na Roho Mtakatifu akatoa unabii, akatoa neno la Bwana, akawaambia msiogope, maana vita isiyo yenu ni vita ni ya Bwana. Nyinyi mtakachokifanya tu, mtatanguliza waimbaji mbele, watatoka mbele ya jeshi, nao wataimba nyimbo za kumsifu Mungu na ushindi utapatikana. Na kweli utaona kila walipokuwa wanafuata maelekezo hayo walikuwa wanafuata ushindi, na wale ambao walikiuka maelekezo hayo walijikuta wakashindwa. Tunamwona Yoabu wakati anakwenda kupigana na Ramoth, Biblia inasema alipewa unabii na Mikaya ambao unabii huu ungemuokoa kama angeusikiliza au kama angeufuata, manake asingekwenda kuuawa. Lakini akafanya shingo yake kuwa ngumu, akaamua kwenda. Alipokwenda, lakini hakwenda kama mfalme, yani kuvaa rasmi kama mfalme. Alivaa mabampa ya chuma, lakini akavaa kiraia kama askari tu mmoja wa kawaida. Lakini kwa sababu liko neno la Bwana tayari limeshatamka juu yake, Biblia inasema wakiwa wameenda kule, ameenda na mfalme Yehoshafati, vita imepamba moto. Ndipo mfalme akawaambia watu wa Ramoth kwamba msishindane na mtu mwingine, mkuu wa majeshi acheni. Acheni si nini nini nini, nyie mtafuteni mfalme tu alipo, si tuna shida na mfalme. Sasa Yehoshafati alikuwa amevaa mavazi ya kifalme, akaanza kuandamwa, anakimbizwa, akapiga kelele, akasema jamani, sio mimi, mimi siye, mimi siye. Watu wakasema kumbe siye. Basi baadaye mtu mmoja akarusha mshale, Biblia inasema akarusha mshale juu kwa nasibu, yani kwa kubahatisha tu, alafu ule mshale ukaenda kutua kwenye maungio, ikamchoma mfalme Ahabu kifuani na akadondoka chini. Kwa hiyo unaona alikiuka au hakufuata maelekezo aliyokuwa ameambiwa na mtumishi wa Bwana Mikaya. Kwa hiyo tunaona mauti ikampata au madhara yakampata kwa sababu hakufata maelekezo. Kwa hiyo tunaona jinsi Mungu alivyokuwa anawasaidia watu wake, au namna ambavyo Mungu alikuwa anapenda watu wake wafanikiwe. Kwa hiyo alikuwa anatoa uongozi au miongozo kupitia watumishi wake manabii kwa kutumia Roho Mtakatifu aliye juu yao, na wakaongozwa wakafanya vyema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye Agano Jipya leo, kuna vitu viwili ambavyo lazima uvifahamu. Kwenye Agano Jipya leo tunaongozwa maisha yetu na vitu viwili. Kitu cha kwanza neno la Mungu, lakini cha pili Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu yupo kwa kila mtu aliyeamua kumpokea. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yoeli, kitabu cha Yoeli ile sura ya 2 mstari wa 28. Hebu nisome hilo andiko. Kumbuka, nataka nikuwekee msingi wa Biblia ambao utakusaidia sio tu leo lakini kesho, si tu kesho lakini kesho kutwa, sio tu kesho kutwa, hata itakapotokea umedanganywa, labda upende tu kudanganywa, lakini nataka niwekee msingi ambao hata akitokea mtu wa kukudanganya ashindwe kukudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 anasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Unaona, Biblia inaongelea kwamba baada ya hayo nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Roho wangu, anaongelewa Roho Mtakatifu, kwamba baada ya yote hayo kupita, Mungu ameamua kuachilia Roho wake Mtakatifu duniani. Na huyu si tu kama ilivyokuwa mwanzo kwamba anakuja tu kwa mtu aliye kuhani au mtu aliyepakwa mafuta kuwa nabii au kwa mfalme. Anakuja kwa wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2, kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2. Nianze ule mstari wa 14. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2. Haya ni maneno au hutuba au mahubiri yanayotoka kwa Petro akihubiria mkutano wakati siku ya Pentekoste. Biblia inasema walikuwepo watu 120 wakiwemo mitume 12 wa Yesu Kristo na wanawake kadha wa kadha. Mariamu alikuwepo mule ndani na mama yake Yesu naye alikuwepo mule ndani. Biblia inasema siku ile ya 50, kwa sababu Pentecost maana yake ni siku ya 50 baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Wakahesabu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, mpaka siku ya 50 inaitwa Pentecost. Maana yake Roho Mtakatifu akashuka, kwa sababu ilikuwa ni ahadi, ni ahadi ya Baba ambayo tayari Mungu alikuwa ameshaahidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema baada ya kuwa Roho Mtakatifu amewashukia wale 120, wakaanza kunena kwa lugha. Wakaanza kunena kwa lugha kama Roho alivyowajalia kutamka. Na ikatokea taharuki kubwa, kwa sababu siku hiyo ilikuwa hilo eneo ni kama hivyo unavyoona jiji la Dar es Salaam. Sasa kulikuwa kuna watu mbalimbali kutoka mataifa mengine wamekuja, kulikuwa kuna sherehe fulani, kuna jambo fulani linaendelea hapo. Kwa hiyo wakaanza kuwasikia hawa ndani ya nyumba moja wanaomba, wananena kwa lugha, lakini wanamuona huyu ni Myahudi, lakini mbona anaongea lugha yake, anaponena kwa lugha au anapoomba, mbona anaongea Kihindi? Kwa hiyo Mhindi aliyeko pale anasikia maneno ya huyu anayeongea, lakini wakimwangalia sio Myahudi, sio Mhindi, ni Myahudi tu wa kawaida. Wengine, kwa hiyo ikawa watu wakaanza kudhihaki. Biblia inasema watu wakaanza kudhihaki, wakasema hawa watu wameshalewa hawa, wameshalewa hawa, ni walevi tu hawa, hawana lolote hawa, hawana chochote hiki. Sasa Mtume Paulo sasa, Mtume Petro anatoka sasa, anahutubia ule mkutano ulioko pale. Ule mstari wa 14 nisome sasa. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Yuda na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkaisikilize maneno yangu. Sivyo mnavyozani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Mstari wa 17, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitawamwagia watu wangu roho wangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu waume na wanawake roho wangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke na moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Mstari wa 21, na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara, mambo ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamua, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi akaja ataja habari zake, nilimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kulia, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu utapendezwa, ulimi wangu utafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umenijulisha njia za uzima, utanijaza furaha na furaha kwa uso wako. Waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa wazao wake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi, yeye mwenyewe akitangulia kuyaona hayo, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu.
Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hadi mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume, hata nitakapoweka adui zangu chini ya miguu yako. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mnayemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Kwa tunamuona Petro anasimama analihutubia taifa au anawahutubia wale watu, lakini baada ya kuwa wamedhihaki na utaendelea kusoma, utaona baadaye wakachomwa mioyo yao na dhamira zao, na wakamuuliza, sasa tufanyeje ili tuweze kupata kipawa hiki? Akamwambia, tubuni ili mbatizwe nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alikuwa anaongelea kwa habari ya andiko ambalo tayari lilikwisha litamkwa na kwa kinywa cha nabii Yoeli kwamba Roho Bwana atakuja duniani. Na huyo Roho Bwana atakapokuja ndani yetu, maana yake kuna ishara au kuna vitu kadha wa kadha vitatokea. Cha kwanza tunaona wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Lakini utaona katika Yoeli kuna matukio mengi sana anaelezea yanayoambatana na hilo jambo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amemwagwa leo katika nyakati za leo, kipindi cha leo, juu ya wote wenye mwili, sio kwa ajili ya nabii tena, wala si kwa ajili ya kuhani tena, lakini wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko ndani ya mioyo yetu. Maandiko yanasema Mungu amemtuma mwanae akae ndani ya mioyo yetu, analia Aba, yaani Baba. Maana yake yuko ndani yetu kutuongoza kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapoongelea kwamba katika nyakati tunazoishi leo za kizazi hiki, baada ya Kristo kufa, kufufuka na kupaa mbinguni na Roho Mtakatifu kuja duniani. Kwa hiyo tunaongozwa sasa na mambo mawili. Jambo la kwanza tunaongozwa na neno la Mungu, lakini jambo la pili tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa kusema hivyo simaanishi kwamba hawapo manabii, hawapo makuhani, hawapo watumishi wa Mungu, wapo. Lakini Mungu amepanua wigo, kwa sababu zamani kabla Roho Mtakatifu hakuja, watu walikuwa wanategemea mtu mmoja. Kwa hiyo huyu mtu kama akiwadanganya, maana yake amewapoteza wote, kwa sababu ndio walikuwa wanategemea tu waseme kile ambacho wanasema ndicho ambacho wanafuata. Lakini leo hii jambo limebadilika au mambo yamebadilika, kwamba atakuwepo wa kusema, lakini bado wewe una wajibu wa kuweza kuchunguza, kujaribu hiyo roho ambayo inasema. Ndio maana maandiko yanasema Yesu akasema zijaribuni kila roho, kwa maana kuna roho nyingine hazitokani na Mungu. Ina maana kumbe ziko roho ambazo hazitokani na Mungu. Na tunaona kwenye Agano la Kale kuna watu walikuwa wanainuka ambao walikuwa wanaongoza wana wa Israeli kutenda tofauti na vile Mungu anavyotaka. Kwa tunaona hayo mambo mara nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kuona kipindi hicho na kipindi hiki, maana yake hali imekuwa mbaya zaidi. Wako watu ambao wana uwezo wa kutumiwa na adui, na mwisho wa siku ukajikuta wewe unakwenda njia isiyo, na ndiyo maana Roho Mtakatifu yupo. Kwa hiyo sasa, kama tunaongozwa na neno la Mungu au kama tunaongozwa na Roho Mtakatifu, basi kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na msingi thabiti katika maisha yako ya imani. Kuwa na msingi. Msingi maana yake ni nini? Unapotaka kujenga nyumba, cha kwanza unaanza na msingi. Ukikosea msingi, umekosea nyumba. Nyumba hata kama ingekuwa nzuri kiasi gani, lakini msingi wake ukiwa mbaya, Hiyo nyumba tunahesabu siku tu, tunahesabu masaa tu, tunahesabu muda tu, hiyo nyumba itaanguka. Siku moja Yesu akatoa mfano, akasema mtu mmoja alijenga nyumba yake, lakini alijenga juu ya mchanga, akamaliza na finishing vizuri kabisa. Mwingine akajenga nyumba, lakini akaijenga juu ya mwamba, akamaliza na finishing yake vizuri kabisa. Wote wakaonekana wana nyumba. Yaani mtu akipita anasema wow, see, jamaa amejitahidi, see, amejenga nyumba yake ya vyumba vitatu, amejenga nyumba yake ya vyumba vitano. Watu wanampigia makofi, watu wanasema wow. Kwa hiyo watu wanapoona nyumba wanafurahia. Lakini shida ilipotokea, Biblia inasema yakaja mafuriko na upepo. Ile nyumba iliyojengwa juu ya mchanga, Biblia inasema mafuriko yalipokuja na upepo ikaanguka chini. Watu wakashangaa, imekuwaje? Jamaa si alikuwa na nyumba, alikuwa na nyumba labda kwa mwezi mmoja, lakini ilipotokea dhuruba akajikuta nyumba imedondoka, maana yake hana nyumba. Lakini yule aliyejenga juu ya mwamba, tufani ikaja, mawimbi ya maji yakaja, dhuruba ikaja, mafuriko yakaja, ile nyumba ikabaki pale pale. Yesu akasema hivi, huyu aliyejenga kwenye mwamba ana akili. Kwa nini? Kwa sababu amejenga juu ya mwamba. Ila huyu aliyejenga kwenye mchanga hana akili, kwa sababu yeye amejenga tu ili mradi kujenga. Kwa hiyo kumbe msingi huwa ni jambo la muhimu sana hata katika maisha yetu ya wokovu. Kuokoka ni jambo la siku moja, na ni jambo ambalo wala halihitaji hahitaji kuruka kufanya, ni jambo tu unaamua unamwamini Kristo. Lakini kinachofuata sasa, ili baada ya miaka 10 uonekane bado we ni mwokovu yule yule na aliyekuwa kimaarifa, maana yake lazima aanze na msingi ambao ni msingi imara. Unapojenga wokovu wako, maisha yako ya wokovu kwenye kubabaisha, kwenye maneno ya juu juu, kwenye maneno yasiyo thabiti, yanapotokea majaribu hayo ndio yanaitwa tufani, inaitwa dhuruba, unaitwa upepo. Maana yake ndio wale unamkuta mtu jambo kidogo tu kidogo tu unamwona kanisani, humuoni tena, unaona wokovu alishaacha kule. Kwa nini? Amepita kwenye sukosuko kidogo tu kidogo tu, unamwona humuoni tena, anachechemea, anaulizia jamani, huko mnaendeleaje? Yeye hawezi kuonekana. Nini maana yake? Na ukimwangalia huyo mtu ana miaka 3 kwenye wokovu, ana miaka 4, wengine mpaka wana miaka hata 10. Unamkuta kabisa wewe una miaka 10 kwenye wokovu, halafu maisha yako yako kwa namna hii, yani unaenda kwa namna ambavyo kama tu sio mtu aliyeokoka. Maana yake hana msingi huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yetu ya wokovu lazima tuyajenge katika msingi. Msingi maana yake ni lipi unaloliamini. Ndio maana utaona maandiko sema niliaminilo ndilo hili. Kumbe lazima huwa unaloliamini, unaliamini umeliweka katika nini? Ndio maana Yesu siku moja akauliza wanafunzi wake kule nje, wananiita mimi kuwa ni nani? Wanafunzi wakamwambia, wengine wanakuita wewe ni Yohana umefufuka, wengine wanakuita wewe ni nabii umefufuka, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine Yeremia. Akasema sawa, ninyi je, mimi mnanena kuwa ni nani? Ndiko Petro akasimama akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Yesu akasema, sasa leo nataka niwape siri, niwape siri, sikuambia siku zote. Akawaambia hivi, juu ya mwamba huo upi sasa? Yale maneno ambayo ameyasema Petro, Kristo mwana wa Mungu, nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Ina maana kumbe iko milango ya kuzimu ambayo yenyewe lazima itesti kila kilichojengwa, kila kilichopo. Kwa hiyo itategemea wewe unapotestiwa, kwa sababu huwezi kuzuia majaribu kuja kwenye maisha yako. Kila mtu lazima ajaribiwe. Ili mradi unakaa duniani utajaribiwa tu, utajaribiwa tu. Huwezi kusema jamani mimi sijaribiwa, utajaribiwa tu, utajaribiwa tu. Lakini baada ya jaribu kupita, itajalisha ulikuwa katika udongo au ulikuwa katika mwamba. Baada ya kuwa jaribu ulipopita upo au haupo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akaweka mstakabali kuiambia kanisa kwamba juu ya mwamba huu upi? Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo tunaposema Kristo, maana yake tunamwongelea Yesu, na Yesu ndiyo neno la Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ukiangalia mstari wa pili, Mungu akasema iwe nuru. Lakini ukimwangalia Yohana kwenye injili yake anaanza hivi: hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Maana yake anaongelea mwanzo hata kabla ya uumbaji, kwamba alikuwepo neno, na huyu neno alikuwa kwa Mungu, na huyu neno ni Mungu, na vyote unavyoona vilifanyika kwa huyo nani? Neno, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika kingefanyika. Maana yake tunaanza kupata picha kwamba kumbe Yesu ndiyo neno. Lakini utaona Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 anasema neno akavaa mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake. Yule neno kumbe ilitokea siku moja akavaa mwili, ndio tukamuona Yesu yuko duniani na wanafunzi 12, mara kwenye kona ya Galilaya, mara Nazareti, mara ameenda pale. Kumbe huyu aliyekuwa neno ameamua kuvaa mwili. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe neno lina uwezo wa kuvaa uhalisia wa jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini utaona kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 11, nikamwona mtu aliyevikwa vazi lililochomvywa katika damu, na jina lake anaitwa Neno la Mungu. Maana yake anamwelezea Yesu. Huyu ni Yohana katika kisiwa cha Patmo, anapoona maono akamwona mtu anatokea mbele yake amevikwa vazi, na hilo vazi limejaa damu, limejaa damu, kuonyesha kwamba huyu aina ya mauti aliyokufa, lakini ana jina, jina lake anaitwa Neno la Mungu. Maana yake huyo aliyemuona alikuwa Yesu. Kwa hiyo tunapata picha kwamba kumbe neno la Mungu ndiyo Yesu, au Yesu ndiyo neno la Mungu. Kwa hiyo anaposema juu ya mwamba huu upi? Kristo mwana wa Mungu, nitalijenga kanisa langu. Maana yake kanisa linajengwa juu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaposema msingi wa Biblia, maana yake nakuletea neno la Mungu. Lakini kuna namna ambavyo watu tunaiangalia Biblia, kuna namna watu tunaitafasiri Biblia. Wakati mwingine tunaweza kuona kwamba Biblia labda ni kitabu cha kidini, labda ni kitabu cha kidini, ni kitabu cha dini ya Wakristo, au ni kitabu cha dini ya walokole. Kitabu cha Biblia sio kitabu cha dini, kama ambavyo yawezekana akili zetu zinawaza hivyo, au watu wengi wanafikiri hivyo. Lakini siku moja Yesu akasema maneno haya. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 2 mstari wa 29. Hebu tuangalie kitabu cha Mathayo ile sura ya 22 na ule mstari wa 29. Utaona hapa Yesu anaongelea maneno makali sana. Mathayo sura ya 22 mstari wa 29. Mstari wa 29. Anasema hivi, nianze ule mstari wa 23. Siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe, ili ampatie nduguye uzao. Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana uzao akamwachia nduguye mke wake. Vivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote saba. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi?
kati ya wale saba? Maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, mnapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mila, ni mila ambayo ilikuwepo Mashariki ya Kati, na wakati wa Musa ilikuwepo hiyo mila, hata kabla ya Musa. Utaona kwenye Biblia mtu mmoja anaitwa Yuda. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 38, Yuda alikuwa na watoto wa kiume watatu. Alikuwa na mtoto wake wa kiume mkubwa ambaye ndio mrithi kimsingi, ilikuwa mzaliwa wa kwanza, alikuwa ndio mrithi. Biblia inasema huyu mwanaye akaoa mke, akaamua mwanamke mmoja anaitwa Tamari, na Biblia inasema akawa mbaya mbele za Mungu, Mungu akamuua. Kwa hiyo hakuacha uzao. Ikabidi huyu baba wa hii familia ambaye anaitwa Yuda akaona hapana, kwa sababu lazima kuwe kuna mwendelezo wa ukoo wa Yuda. Kwa hiyo cha kufanya akamfuata au akaongea na mtoto wake wa pili, akamwambia, mrithi ndugu yako, mrithi ndugu yako, muoe mke aliyeachwa na ndugu yako ili umwinulie uzao. Kwa hiyo ilikuwa ndio namna hiyo katika desturi au mila zilivyokuwa. Kwa hiyo mpaka Musa amekuja, zile mila zipo na zinaendelea. Sasa mpaka Yesu ametokea kwenye kipindi kama tulicho leo, maandiko yanasema Mafarisayo wakaenda wakaongea na Yesu, wakasema kwetu alikuwepo ndugu mmoja, kuna ndugu saba. Huyu mkubwa akaoa, lakini alipooa ilikuwa kuna desturi zipo kwamba asipokufa lazima mkewe arithishwe kama hajaacha uzao. Na utaona wanauliza swali sasa kwamba mbinguni, kwa sababu huyu mwanamke ameolewa na wote saba kwenye familia moja. Sasa na huyu amekufa kule mbinguni, sasa atakuwa mke wa nani? Je, mke wa yule wa kwanza au wa katikati, au atakuwa mke wao wote? Haya yalikuwa ni mawazo ya Mafarisayo. Lakini Mafarisayo hao unaoona walikuwa ni watu wa Torati, sheria, wanaijua sheria. Lakini Yesu akamwambia, mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa hiyo kumbe kuna kundi kubwa la watu wanaopotea leo kwa sababu hawayajui maandiko. Ina maana kumbe Biblia inayo majibu. Lakini pamoja kwamba Biblia ina majibu, lakini bado Biblia ni fumbo. Unaweza ukapotelea kwenye msitu unaoitwa Biblia au neno la Mungu, ukapotelea mule ndani. Ndio maana maandiko yasema andiko huua, andiko huisha. Utaona Biblia jinsi ilivyo. Utaona mfano mwingine nikupe, unamwona Yesu akiwa duniani amevaa mwili, ni Mungu amevaa mwili. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 4 utaona akaongozwa na Roho kwenda nyikani, akafunga siku ya 40, na siku ya 40 akaona njaa. Alipokuwa anarudi, Ibilisi akaja kumjaribu, akamwambia, ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, yageuze haya mawe kuwa mikate, yageuze haya mawe kuwa mikate. Unaona, anamwambia ageuze mawe kuwa mikate. Lakini kweli Yesu alikuwa mwana wa Mungu, lakini mwana wa Mungu anayeyajua maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utaona pale mbele Yesu anakoti andiko ambalo lipo kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3. Anamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Angalia uongo wa shetani au shetani jinsi alivyo. Unajua shetani anakuangalia wewe unaendaje na anaenda mule mule. Akaona okay, kumbe jamaa huyu anakuja kwenye maandiko, analeta kwenye maandiko, kwenye Biblia, naye akachomeka Biblia, akampandisha juu ya kinara, akamwambia hivi, jitupe, maana imeandikwa, atakuagizia malaika nao watakuokota, hawataacha mguu wako ujikwae. Unaona, kwa sababu amejua huyu mtu yupo ndani, anatembea katika neno, nimfate kule kule kwenye neno. Unaona hapo sasa, unaona hapo sasa.
Sasa unaweza kuwa wewe unajisifu, mimi najua maandiko, mimi mtu hanibabaishi Bwana, ijua Biblia vizuri. Maandiko yanasema yeye ajizania najua, hajui bado. Adui yako atakufuata kule kule kwenye maandiko, anakuja kwenye uwanja wako, kwenye ule uwanja ule ule, ili akuchallenge, ajue uwezo wako, ajue kiwango chako cha maarifa kikoje, kiko wapi. Unaona, nyoka anampeleka kwenye Biblia, imeandikwa, na ni kweli imeandikwa kwenye Biblia kwamba atakuagizia malaika zake nao watakuokota usijikwae mguu wako. Imeandikwa kweli, sio kwamba aliongea uongo nyoka, hakuongea uongo shetani, aliongea cha kweli, lakini maana yake amegeuza kadogo tu, kadogo tu. Ina maana kama Yesu angekuwa hana msingi thabiti wa kibibilia au wa neno la Mungu, angekuwa ameondoka na maji, mzee angejirusha, na mwisho wa siku angetoka meno, angevunjika mikono, angevunjika miguu. Leo hii tungekuwa hatuna Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kuwaza kwa namna hii, kwa namna hii, ni wangapi hawapo leo, lakini kilichowafanya wasiwepo, wamepotelea ndani ya maandiko, wamepotelea ndani ya Biblia mule mule. Kwa nini? Kwa sababu hawayajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawayajui maandiko. Kwa hiyo ninaposema kwamba leo hii tunaongozwa na Biblia au neno la Mungu na Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuambia mitego iliyo upande mwingine. Huyu mtu ana uwezo wa kuja anatumia Biblia, lakini Roho Mtakatifu atakupa signal kwamba hiyo ni Biblia sawa, lakini simo humo ndani. Hilo la kwake, ila mimi simo. Angalia kwa mfano kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 13 mstari wa 11. Ufunuo Yohana sura ya 13 mstari wa 11 anasema hivi: nikamwona mnyama akipanda kutokea katika nchi, ana pembe mbili mfano wa mwanakondoo. Mpaka hapo ni salama. Anamuona mnyama yuko kwenye maono, amepata uvuvio, ametokewa na kiumbe, lakini ametokea katika nchi, ila anasimai, ana pembe mbili mfano wa mwanakondoo. Maana yake anamwakilisha Yesu, maana yake ni Yesu. Sasa hilo neno mfano wa mwanakondoo, anaweza kuwa nabii, anaweza kuwa mtume, anaweza kuwa mwinjilisti, anaweza kuwa mwalimu, anaweza kuwa mchungaji. Ametokea mbele yako, ana pembe mbili, amekuja kumwakilisha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa sababu wewe hujui, unaona wow, aise jamani, mtu mzuri kabisa, jamani, angalia jinsi alivyo. Wewe kwa sababu unachanganyikiwa kwa sababu ya namna ulivyomuona amejitokeza kwako. Ila maandiko yanasema hivi, akanena kama joka. Sasa niulize, unamjua joka anavyonena? Hakuna mtu anayejua nyoka anavyonena. Kitu gani kimemfahamisha kwamba namna anavyoongea huyu ni nyoka? Kila sauti yoyote ile unaoisikia, nyuma yake kuna roho. Narudia tena, kila sauti unaoisikia, iwe ni sauti nzuri, iwe ni sauti ya kuvutia, sauti haina mashaka, haina shida, lakini kilichoko nyuma ya hiyo sauti ndiyo shida. Ezekieli sura ya 2 mstari wa 2 inasema hivi: aliposema nami roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Unaona hilo neno, yeye aliyesema nami. Lakini Biblia inasema aliposema nami roho ikaniingia. Ina maana hii sauti inasafirisha. Ndio maana kwa mfano sauti kazi yake ni kusafirisha mawimbi, ni kusafirisha, sauti inasafirisha ujumbe. Unaona kwa mfano spika hizo ni spika.
ila zinasafirisha ujumbe. Kuna maneno nayasikia ninayoongea, sio spika inayoongea, ni mimi ndio naongea. Sio hii mic inaongea, ni mimi ndio ninaongea. Kwa hiyo ukikaa mahala ukasikiliza spika inaongea, maana yake yuko anayeongea. Spika yeye kazi yake tu ni kutoa sauti, ni kusafirisha mawimbi ya sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inahitaji uwezo wa ufahamu wa hali ya juu ambao utakusaidia wewe kuweza kujua na upate kile ambacho unatakiwa ukipate kwa wakati huo. Lakini kama hutajua, maana yake umekwisha. Ndiyo maana Roho Mtakatifu anashuhudia ndani ya roho zetu, anashuhudia ndani ya roho zetu. Na ndiyo maana ni vizuri kuweza kujua kabisa kwamba Roho wa Mungu tunamhitaji na neno la Mungu tunalihitaji. Kuwa na neno la Mungu tu na kutokuwa na Roho Mtakatifu utapotea. Kwa nini? Kwa sababu unapotea. Kwa nini? Kwa sababu neno tu halitoshi, linahitaji Roho Mtakatifu ili likusaidie kujua kilichoko nyuma ya hilo neno. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Mwili, roho ndiyo itie uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Ina maana kumbe maneno ni roho. Ina maana nyuma ya maneno kuna roho ambayo inatia uzima au inatia mauti. Inamfanya mtu awe imara au mtu awe dhaifu. Inamfanya mtu apige hatua au mtu asipige hatua. Nyuma kuna roho. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Naamini hapo utakuwa umenielewa. Anasema mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko. Lakini andiko la pili ambalo nataka ulifahamu, Luka sura ya 24 mstari wa 45. Luka sura ya 24 mstari wa 45. Luka ile sura ya 24 mstari wa 45. Anasema hivi, Luka sura ya 4 mstari wa 45. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Hebu sema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Ina maana kumbe maandiko kama hatujafunuliwa akili zetu sio rahisi kuyaelewa. Na kama hatutayaelewa, maana yake hatuwezi kukua. Maana yake hatuwezi kuwa na ufahamu tunaotakiwa tuupate ulio ndani ya neno, kwa sababu neno la Mungu ndani yake lina kila kitu ambacho unakihitaji, kama ni kwa ajili ya safari yako, kama ni kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya chochote. Ndani ya neno la Mungu kuna kitu unakihitaji. Kwa hiyo ili uweze kukipata, maanake lazima ulielewe hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ulielewe hilo neno. Kwa hiyo Biblia mpaka hapo tunaweza kuweka kwenye nafasi moja kwamba Biblia sio kitabu cha kidini. Biblia sio kitabu cha dhehebu fulani. Lakini Biblia ni kitabu kilichobeba agano. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo la kwanza watakiwa kulifahamu kwamba Biblia ni kitabu kilichobeba agano. Agano hilo linaitwa mkataba. Bwana Yesu asifiwe. Neno agano maana yake ni mkataba. Kwa hiyo unapoisoma Biblia, akili yako moja kwa moja ujue kabisa ni kitabu kilichobeba agano. Ni kitabu ambacho kina mkataba. Ni mkataba baina ya Mungu na wanadamu. Mungu ameweka mkataba mule. Maana yake nini? Kama ni mkataba, shetani anaweza kutumia Biblia akakufunga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema msiape. Hiyo ni Biblia. Lakini kuna mahala Biblia inasema apeni. Sasa lazima ujue kwamba Biblia ni mkataba, Biblia ni agano. Kwa Kwa unapoiangalia Biblia, iangalie kwa jicho fulani ili iweze kukusaidia. Kwanza, Biblia ni agano. Hebu sema imebeba agano. Hebu sema Biblia imebeba agano. Oh, hichi kitabu kimebeba agano. Kuna agano humu ndani. Maana yake ni nini? Maana yake kimebeba agano. Kwa hiyo Biblia ina agano la kale na agano jipya. Kuna agano la kale na kuna agano jipya. Sasa hii maana yake ni nini? Kwa nini lilikuwepo agano la kale alafu likaja agano jipya? Ina maana hili agano la kale halikufanya kazi? Maana yake anajaribu kuonyesha kwamba kwenye maisha ya mtu yeyote yana pande hizi mbili. Ndiyo maana Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 13 anasema ametuokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye kuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Maanake katika ufalme huu mpya kuna kurekebishwa, kuna kutengenezwa, kuna kuwekewa misingi itakayokusaidia uweze kunufaika na huo ufalme, uweze kufaidika na huo ufalme. Kwa hiyo kuokoka tu haitoshi. Lazima ujue misingi unapoingia ndani kwamba umehama ufalme mmoja kwenda ufalme mwingine, na huu ufalme uliotoka ulikuwa ni ufalme nao una maagano. Huu ufalme unaokwenda manake nao ni ufalme ambao wanataka kuingia kwenye agano. Ndio maana kuna agano la kale na kuna agano jipya. Kwa hiyo ukielewa hivyo sasa, unapookoka maana yake agano la kale ambalo uliingia wakati hujaokoka, wakati unaendelea katika maisha ya kawaida, maana yake unapoingia huku kuna agano jipya jingine linalotengenezwa, ina maana la kale linakuwa batili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofungua Biblia utakutana na maagano mawili, agano la kale na agano jipya. Biblia ni kitabu cha kisheria. Biblia ni kitabu cha kisheria, ni hati ya kisheria. Biblia ni agano, imebeba maagano. Kwa hiyo Biblia ni kitabu cha kisheria, ni hati ya sheria, lakini pia ni mkataba wa kisheria. Biblia ni sheria, hivyo sio kitabu cha kidini. Unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo hakuna mtu mwenye umiliki kwenye hii Biblia. Ndio maana Biblia imetengenezwa kwa ajili ya wanadamu, wanadamu walioumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, bila kujali unakula nguruwe au hauli nguruwe. Hii Biblia ni mkataba wa mwanadamu. Kwa hiyo Biblia hii imebeba maisha ya mtu. Kuna maisha yako yako humu ndani, maisha ya hapa duniani na baada ya kufa. Inaelezea, yani maana yake hautaenda ukiwa mgeni. Na ndiyo maana Biblia inatuelezea kwamba kuna ulimwengu unaokuja, inaelezea, hatuwezi kuwa wageni. Ni wewe tu hapa uhitaji Roho Mtakatifu akufunulie kwamba kuna jehanamu. Hauhitaji Roho Mtakatifu akufunulie kwamba iko mbingu mpya. Biblia inaelezea vyote. Maana yake ina ramani ya wewe namna ya kwenda jehanamu, nini ufanye uende jehanamu, nini ufanye uende mbinguni. Maisha yako hapa kabla hujafa, wakati uko hai. Kwa hiyo Biblia huu ni kitabu cha kisheria, ni kitabu ambacho kinabeba sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inahusu nini sasa? Biblia inahusu nini? Cha kwanza lazima ujue Biblia inahusu mfalme. Yaani inamhusu mfalme ambaye ndiyo mtawala, ndiyo aliyoileta, ndiyo aliyoiweka na akaileta kwetu sisi. Ninapoongelea mfalme naongelea kwa habari ya Mungu aliye mfalme mbinguni, au naongelea kwa habari ya Yesu aliye mfalme wa wafalme, atakuja kutawala hapa duniani. Kwa hiyo Biblia inahusu ufalme, Haihusu kitu kingine, haihusu dini, haihusu dini ya mtu, inahusu ufalme. Ndiyo maana Biblia haiongelei dini ya mtu, yenyewe inaongelea mambo ya ufalme, yanaongelea kwa habari ya mfalme, yanamfunua mfalme kwamba mfalme huyu yukoje, anataka nini, mila yake ni nini, nini ambacho anataka uwe nacho. Inaongelea hicho, haiongelei dini fulani kwamba dini fulani inatakiwa iwe hivi. Inaongelea au inahusu mfalme. Hebu sema amen. Namba mbili, Biblia inahusu familia ya mfalme. Huyu mfalme anayezungumzwa na familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Manake ni hati ya kisheria ambayo inahusu mfalme na familia ya mfalme. Manake Biblia inahusu familia ya mfalme. Mimi na wewe tuliookoka, tuliyempokea Yesu, manake tumeitwa kuingia katika ufalme. Sisi ni familia ya mfalme. Maana yake Biblia tunaweza kusema kwamba yenyewe inajaribu kutengeneza maisha mapya ya kila mtu. Ina maana maisha yako ili yaweze kuwa mapya, Biblia ina maelekezo nini ufanye maisha yako yawe mapya. Ndiyo maana mtu yeyote ambaye unaona kuna mambo hayako sawa, nataka nikwambie kwenye Biblia kuna majibu yote. Nikupe mifano miwili kwenye Biblia. Wakati Yesu anazaliwa, ili ujue Biblia ina majibu kwamba chochote kile ambacho kinakutatiza wewe, unahitaji maisha mapya, unahitaji kurejeshwa katika misingi inayotakiwa, Biblia yenyewe ina uwezo wa kufanya ukawa hivyo. Wakati Yesu anazaliwa, ile Mathayo sura ya pili, Mathayo ile sura ya pili, wakati Yesu anazaliwa, Biblia inaongelea kwa habari ya mamajusi wa mashariki ya mbali waliotoka mashariki ya mbali wakiongozwa na nyota mpaka Yerusalemu, mahala ambapo Yesu amezaliwa. Na hao mamajusi walipokuja, ile nyota ikapotea. Walipofika Yerusalemu, wakaanza kuuliza, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Sasa Herode alitatizwa na jambo hili au taarifa hii ya kwamba mfalme amezaliwa, hali ya kwamba yeye ndiyo mfalme kwa wakati huo. Ikaanza kumsumbua kichwani, ikaanza kumpa shida ndani ya moyo wake, na ilikuwa ni jambo sio ambalo linajulikana, ni jambo ambalo halijulikani. Ikaanza kumsumbua kwamba kuna mfalme amezaliwa wakati mimi tayari ndiyo mfalme katika taifa hili. Sasa angalia namna jinsi ambavyo imetokea. Baadaye mfalme ikabidi awaite wakuu wa makuhani na waandishi wa watu apate kujua jambo hili kwa undani zaidi. Yeye alikuwa hana uwezo wa kujua maandiko, hajui nyaraka, kwa sababu Biblia imekuja baadaye sana. Haya maneno yamekusanywa, mengine kwenye magome ya miti yalikuwa yamewekwa mahala, mengine kwenye ngozi, mengine yalikuwa yameandikwa sehemu fulani. Ndio wakakusanya wakajaribu kutengeneza utaratibu wa kitabu cha kusomeka, lakini yalikuwa ni maneno ambayo yameandikwa, mengine yamewekwa hapa, labda Isaya kaandika, wanaenda kutafuta pango ambalo Isaya alikaa kaandika, wanakusanya labda kwenye mawe, labda kwenye magome ya miti, wanaweka pale, wanasema huyu ni nabii Isaya, wanaandika habari za Isaya. Wanaangalia mwingine labda Yeremia, wanakusanya wanaandika pale. Kwa hiyo mwisho wa siku kikakusanywa, huu ni mpangilio uliopangwa na wanadamu. Mpangilio usikupe shida sana. Ni mpangilio wanadamu walikaa wakaanza kupanga. Hata hizi namba mstari, yani mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu ni wanadamu tu wameweka, asikusumbue mtu. Hata hizi sura ambazo zimewekwa ni wanadamu tu wameweka, ili kuweka utaratibu mzuri unaposoma au unaposema basi useme sura fulani. Ndio maana unaona Yesu alipoingia alitafuta tu mahali palipoandikwa, hajatafuta sura, alitafuta mahala palipoandikwa habari zake tu, akapasoma, biashara ikaishia hivyo, na likawa ndio neno la Bwana. Maandiko yanasema maneno yale yakatimia masikioni mwao. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo Herode akatafuta wataalamu wakuu wa makuhani, lakini pia na waandishi wa watu, kwa sababu hawa ndio ambao wanajua, wanatunza nyaraka, wanajua hizi nyaraka. Akawaambia, naombeni mniambie jambo hili. Ndio akamwambia, sikiliza, Kristo azaliwa Bethlehemu. Wakasema hili jambo lipo. Ni jambo lipo. Akasema hili jambo lipo, sio jambo geni. Hawajatunga hawa, haijazuka hili, ni jambo ambalo lipo. Ameletewa watu, wameenda wamechimba, wakaanza kutafuta kwenye nyaraka, wakatafuta nyaraka, wakampata nabii mmoja anaitwa Mika. Alisema habari za Yesu kuzaliwa katika mji wa Bethlehemu. Ukisoma kitabu cha Mika ile sura ya 5 mstari wa 2 utaona wakakuta hapo kwamba kuna nabii mmoja anaitwa Mika aliongelea habari za Bethlehemu na kwa habari za anayezaliwa, mtawala atakayezaliwa. Ndio akamwambia, ndio sasa mfalme sasa akasema wow, kumbe yupo. Akaanza kutafuta namna ya kumwangamiza. Sikiliza, mtu hawezi kuangamiza kama hana data kuhusu wewe. Narudia tena, mtu hataweza kukuangamiza kwa chochote kama hajakupata kiuhalali na kiundani. Ndiyo maana Herode baada ya kujua akawaita wale mamajusi ikulu, akawaambia hivi, nendeni Bethlehemu. Mamajusi wao waliona nyota tu inawaongoza, lakini hawajajua amezaliwa mji gani, eneo gani. Lakini baada ya kuwa sasa vitabu vimefunuliwa, Herode anawaambia sikilizeni, shikeni njia hii muende Bethlehemu, nendeni Bethlehemu, na mkifika mtakapoyaona mambo haya, naombeni na mimi mnirudie, na mimi nije nimuone mtoto. Ndio maandiko yasema mamajusi walipotoka kwake, ile nyota ikatokea tena ikawaongoza mpaka mahala alipozaliwa mtoto. Lengo langu hapa ni kuonyesha nini? Kwamba Biblia ina mwongozo, ina maelekezo, ina uwezo wa kutengeneza maisha ya mtu, ina uwezo wa kuleta kile ambacho wengine hawakijui, kwa sababu maisha ya kila mtu na nyakati zilizopo zipo ndani ya Biblia. Ndiyo maana neno la Mungu lina uwezo wa kuongoza, lina uwezo wa kuongoza kwa kupitia Roho Mtakatifu na ukawa salama. Lakini mfano wa pili ambao nataka ni uone ni mfano wa Yesu Kristo akatafuta mahala palipoandikwa. Hiyo ni Luka sura ya 4 mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Tunaona Yesu anatafuta mahala palipoandikwa, lakini ndani ya neno la Mungu, ndani ya maneno ambayo yalitamkwa na manabii, anatafuta mahala panapohusu habari zake. Ina maana kumbe ndani ya neno la Mungu kuna mahala panapohusu habari za kila mtu, habari za afya ya mtu, habari za kufanikiwa kwa mtu, habari za kuinuka kwa mtu, habari za mtu kufanikiwa hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndani ya Biblia zipo, zilishawekwa tayari. Shida iko pale, unazijua zimeandikwa wapi? Ndiyo maana sasa Roho Mtakatifu aliye ndani yako atakuongoza zilipo habari zako. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 2, utaona mtu nabii mmoja anaitwa Simeoni. Biblia inasema akaongozwa na Roho Mtakatifu mpaka hekaluni, na alipoenda hekaluni akakutana na Yesu mtoto yuko mikononi mwa mama yake, lakini ameongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba kumbe msingi wa neno la Mungu au msingi wa Biblia ni wa muhimu sana katika maisha ya muamini, kwa sababu itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimeweka msingi huu, lakini Alhamisi ijayo tutaanza kuchambua neno kwa neno. Kumbuka tunaichambua Biblia na kuyachunguza maandiko. Tuichambue Biblia. Biblia inaongelea nini kwa habari yangu? Yaani Biblia ina majibu gani kwa habari ya hali yangu nilionayo? Kwa habari ya ufukara huu uliokaa kwenye maisha yangu. Biblia ina habari gani? Inaongelea nini kwa habari hiyo? Ili nitoke hapa nifanye nini? Biblia ina maelezo. Ina maelekezo, ukiyafuata unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Niishie hapo kwa leo.
Leo nimeweka msingi tu, lakini safari nyingine inayokuja tutaanza kuchambua neno kwa neno na tutaangalia habari ya maisha ya kila mtu. Utajikuta habari yako iko humu ndani. Mungu alishasema kwa habari yako. Unajichelewesha tu bure, lakini habari zako ziko humu. Unaweza kuhangaika kwenda kule na kule, lakini ni shida tu ni kwamba Roho Mtakatifu akijamtumia vizuri atuongoze. Tunamwona Yesu akiwa mdogo, amefikisha miaka 30, anaingia hekaluni, akataomba apewe chuo cha Nabii Isaya, akatafuta mahala palipoandikwa. Ilikuwa sio jambo rahisi, lakini aliongozwa na Roho Mtakatifu, akatafuta, akapapata, akapasoma. Aliposoma ikaleta taharuki, na ndiyo kazi yake ikaanzia pale. Kwa hiyo kumbe inawezekana wewe hujaanza maisha yako kama jinsi yalivyo, kwa sababu halijatokea badiliko la kweli, lakini maisha mapya yanaweza kutokea kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Funika macho yako, taka kuomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ni kiu yetu na ni dhamira yetu ya kutoka ndani kwamba tuweze kujua yatupasayo katika ulimwengu huu na hata ule ulimwengu ujao. Nami ni maombi yangu Bwana, tusaidie kwa neema yako, tusaidie kwa uwezo wako, maana pasipo wewe hatuwezi. Ulimwengu umejaa taarifa nyingi, sauti nyingi, zingine zinatutaka tufanye hiki na kile na kile, na tumefika mahala tumechanganyikiwa, hatujui ipi ni ya kweli. Na hata Mtume Paulo akasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani na hakuna hata moja isiyo na maana. Ninaomba Bwana utusaidie kwa neema yako katika kujifunza. Weka kiu na shauku na hamu, weka njaa ndani yetu ya kujifunza neno lako, ili neno lako likae ndani yetu, lituongoze, litusaidie. Ninaomba Bwana kwa ajili ya hawa, neno hili likawe mbegu kwao, na hata wale ambao hawajaja leo, ninaomba Bwana uliowakusudia wale wote ambao una haja nao, ili kwamba upande kitu ndani yao na uyafanye maisha yao kuwa imara kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya Afrika na kwa ajili ya ulimwengu kwa ujumla. Ninaomba wale uliochagua kama mbegu ambao watakuwa waaminifu. Imeandikwa maneno haya, waambie watu waaminifu ambao watawaambia watu wengine. Ninaomba Bwana, weka moyo wa uaminifu ndani ya kila mtu, ili wayabebe maneno haya yaweze kuwa faraja, baraka, nuru, uzima na msaada kwa kila mtu katika jina la Yesu. Tazama Bwana, nimeyasema haya kama mbegu, maana makusudi yako yatatimia sawasawa na mapenzi yako. Ninaomba uvuvio wa Roho wako juu ya watu hawa katika jina la Yesu. Hebu mtu mmoja sema amen. Sema tena amen. Haleluya. Basi naomba ushike sadaka yako. Naomba ushike sadaka yako, tumtolee Bwana. Shika sadaka yako, tumtolee Bwana. Sahau yote, lakini usisahau kwamba leo hii tunaongozwa na neno la Mungu, lakini tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Haimaanishi kwamba hakuna mitume, hakuna manabii, haimaanishi hivyo. Lakini watakiwa hayo yawe ndani yako, ili anapotokea mtume wa uongo, nabii wa uongo, mwalimu wa uongo, basi uweze kujua kabla ya wewe kupotea. Hizi ni zama za uovu, ni zama za hatari, kwa lazima kuwa na hekima na ufahamu na namna ya kuenenda. Hebu sema amen. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hii. Ninaomba uibariki anapokutolea mtu huyu kwa moyo wa kupenda, katika jina la Yesu. Amen. Basi tumtolee Bwana sadaka zetu.